Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba tumesha kuletea habari kuhusiana na kwamba HARMONIZE bwana na POSHY Queen tayari wameshapunguzana huko Instagram, ambapo ni kitu ambacho kinaashiria kwamba wawili hawa bwana sio wapenzi tena, hawako katika mahusiano ya kimapenzi kama tulivyokuwa tunafahamu hapo awali kwamba hawa walikuwa ni mtu na bebi wake. Sasa kutokana na kila mtu kumunfollow mwenzie bwana, moja kwa moja imetupa majibu kwamba huenda HARMONIZE na POSHY sio wapenzi tena. Na kwenye kupigilia msumari zaidi swala hilo ni kwamba POSHY ameonekana akiwa yuko na mwanaume mwingine akiwa na have fun, lakini pia upande wa pili POSHY huyo huyo ameamua kufuta picha zote zenye sura ya HARMONIZE katika ukurasa wake wa Instagram. Hii bwana imeonyesha kwamba hawa basi tena it's over. Lakini tunakumbuka kwamba before napo pia kama mwezi uliopita hivi walifanyaga the same thing, miezi miwili iliyopita walifanya hivi hivi kwamba kila mtu alimunfollow mwenzie, lakini baada ya siku mbili wakarudiana. Lakini time hii hapa bwana kidogo mambo yamekuwa tofauti, kwa sababu tunaona kwamba sasa hivi siku mbili zishazidi. Hii ni siku ya tatu sasa hivi na hawa watu bado hawajarudiana. Kwa hiyo huenda labda ikawa ni kweli wameachana. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba MWIJAKU bwana amefanya interview ambayo amekuja kutoboa siri ambayo imesababisha hawa wawili kuachana. Yaani hii ni siri ambayo MWIJAKU ameidokeza. Kwa vitu ambavyo amevizungumza MWIJAKU vinaonekana wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba kama vile ametoboa siri kwa ujumla, yani sababu exactly ambayo imefanya HARMONIZE na POSHY kuachana ni nini. Na hata mwanzoni pia POSHY Queen alishawahi kufanyaga interview akasema kwamba sababu ambayo imefanya yeye na HARMONIZE waachane ni ndogo sana. Before walivyoachanaga mara ya kwanza, POSHY akafunguka akasema kwamba sababu ambayo walifanya waachane kwa muda ule mfupi ilikuwa ni kitu kidogo sana cha kijinga, lakini ndio hivyo ikapelekea wakaachana. Sasa this time around MWIJAKU amezungumza jambo ambalo linaonekana nalo lenyewe nalo pia sio jambo kubwa sana kwenye mahusiano, lakini inawezekana kwamba ndo hilo hilo lililosababisha hao wawili kuachana. Before POSHY alivyosema kwamba ni kitu cha kijinga, watu wakawa wameshaelewa kwamba okay, kama ni kitu cha kijinga wakaachana hivi siku mbili hizi, kila mtu akamwambia mwenzie ale afanye yake, inawezekana tu ni swala dogo la wivu. Umeona? Kwa jinsi ambavyo speculation za wadau wa mitandaoni walihisi kabisa okay, kama ni jambo dogo POSHY amesema limefanya waachane, inawezekana ni issue ya wivu. Either ni message au ni mtu kamsogelea mpenzi wa huyu, kuna mtu labda amemsogelea mwenzie au kuna mmoja wapo amesogelewa na mtu mwingine. Yani either POSHY amesogelewa na mwanaume mwingine akawa anacheka cheka, au HARMONIZE alikuwa amemsogelea mwanamke mwingine. Kwa hiyo hicho inawezekana kwamba ikawa ndio sababu ambayo imefanya hawa wawili wakaachana kwa mara ya kwanza, kwa mujibu wa statement ambazo alikuwa anazitoa POSHY Queen. Lakini sasa hivi sasa MWIJAKU amekuja tena na habari mpya akidai kwamba issue ambayo imesababisha hawa wawili kuachana ni kwamba wameshindwa, kila mtu ameshindwa kujimanage. Yani kwamba kwa mfano HARMONIZE yeye akiingiaga kwenye mapenzi, kwa mujibu wa MWIJAKU ametoboa siri kwamba HARMONIZE akiwa kwenye mapenzi bwana anatoa kila kitu. Kwa mfano anatoa password zake za Instagram, anatoa password zake za benki, yani kila kitu chake mwanamke wake anakuwa anakijua. Mwanamke wake anakuwa free, anafanya chochote anachokitaka, anaruhusu mwanamke wake acontrol kila kitu kwenye maisha yake, na hilo ndo kosa ambalo HARMONIZE analolifanya. Hiyo ni kwa mujibu wa MWIJAKU kwamba Konde bwana, inavyoonekana kwamba POSHY alikuwa anajua mpaka password za benki, ambapo kwa mujibu wa MWIJAKU amesema kwamba hilo sio swala baya mwanamke wako kufahamu kiasi ulichokuwa nacho, kufahamu akaunti zako, benki password na vitu vingine kama hivyo. Lakini yeye HARMONIZE anachokosea ni kwamba kumpa password ya simu mwanamke wake. Hicho ndo kitu ambacho anakosea, kwa sababu MWIJAKU anasema kwamba mwanamke akiwa na date na mtu ambaye ni star, lazima awe anafahamu kabisa kwamba huyu mwanaume ni star na hii simu ni simu ya mwanaume ambaye ni star, hatakiwi kuwa anaipekua pekua. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa statement hizo ambazo amezizungumza MWIJAKU bwana zinaonyesha kwamba kilichosababisha hawa wawili kuachana ni mambo ya simu, mambo ya kufuatiliana kwenye simu. HARMONIZE amempa password POSHY, POSHY amepekua, amekutana na vitu vyeusi mule ndani, ikapelekea akasiriki mpaka kuachana. Na hii sio mara ya kwanza, kwa mujibu wa MWIJAKU alichokizungumza, amesema pia hata before napo hii issue ilisha kuwepo tokea enzi za HARMONIZE wakati ana date na Kajala. Kulikuwa kuna mambo kama haya, kwa sababu kwa mfano kipindi kile wakati HARMONIZE ana date na Kajala, yeye MWIJAKU alikuwa amepanga bado hajahamia kwenye nyumba yake ile gorofa. Kwa hiyo kwa kipindi hicho bwana, ni kipindi ambacho MWIJAKU alikuwa anamtumia message HARMONIZE kumwomba kodi, lakini anashangaa kwamba Kajala ndo anajibu na kucheka kwamba Kwamba yani hata MWIJAKU na umaarufu wake anakosa kodi. Umeona bwana. Kwa hiyo it means kwamba vitu ambavyo yeye alikuwa na chat anamtumia message HARMONIZE vilikuwa vinasomwa na Kajala, kitu ambacho kikamnotify MWIJAKU ajue kwamba okay, kumbe jamaa akiwa katika mahusiano mpaka password ya simu yake mpenzi wake anakuwa anaijua. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hicho ndo kitu ambacho kimezungumzwa kwa mujibu wa MWIJAKU kuhusiana na issue ambayo imepelekea Konde kuachana na POSHY Queen. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa bwana tumenoti hiyo kwamba POSHY na HARMONIZE sababu ya wao kutemana ni issue ya message, kufuatiliana kwenye mambo ya simu, ma message ya hapa na pale, labda mapicha au nini, ndio kitu ambacho kimemkera POSHY. Kwa hiyo POSHY ilitakiwa afahamu kwamba ile ni simu ya celebrity, ni simu ya superstar. Umeona bwana, kwa hiyo hakupaswa kuipekua pekua. Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba MWIJAKU anasema kwamba miongoni mwa sababu kubwa iliyofanya HARMONIZE asidumu kwenye mahusiano yake ni kuwapatia password za simu wapenzi wake. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho MWIJAKU amekiona kama vile ni mistake ambayo HARMONIZE amekuwa akiifanya, ambayo imepelekea awe anaachika mara kwa mara, yani mahusiano yake hayadumu, yani anakaa miezi kadhaa au mwaka, wanatengana, anakaa tena na mwanamke mwingine, wanatengana. Tunafahamu kwamba HARMONIZE amesha date na wanawake kadhaa kweli katika industry ambao ni wote hawa ni maarufu by the way, either ndani, wengine ni nje ya nchi. Kwa mfano alianza na Jacqueline Wolper, hii ni kipindi ambacho yuko WCB. Akaja akadate na Sarah Michelotti, huyu ni mzungu, mpaka alipokuja kujitoa WCB. Akaja akadate tena na mwanadada mwingine ambaye huyu alikuwa sasa ndo Kajala, huyu Mswahili, wakaja wakaachana. Akaja akadate na mzungu mwingine anaitwa Brianna kutoka Australia, na yeye pia wakaja wakaachana. Baada ya kuachana na Brianna akarudiana tena na Kajala, wakaachana. Akarudi kwa POSHY sasa hivi. Umeona bwana. So na sasa hivi napo pia POSHY naye wameachana. Kwa hiyo wadau wamekuwa wakijiuliza kwamba ni nini hasa kinapelekea haya mambo ya kuachana achana na wanawake mara kwa mara back to back yawe yanatokea, ambapo ndo wadau wamekuja kutoa majibu kwamba ni sababu ya, kwa mujibu wa MWIJAKU amesema kwamba huwaga anakuwa anawapa uhuru, wanajisikia free kupekua na kufuatilia kila nyendo ambayo yeye amekuwa akiifanya. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo ameitoa MWIJAKU. Je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba hiyo kweli ndo sababu ambayo inasababisha HARMONIZE anaachana na wanawake mara kwa mara au wanawake wanamwacha mara kwa mara, au unahisi kwamba kutakuwa na sababu nyingine? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.